Kazi yetu ni kutunza kumbukumbu. Basi tukianza na tukio ambalo halitokuja kusaulika katika fikra za wanadamu, basi ni kuhusiana na mwigizaji maarufu mwanadada Elizabeth Michael Lulu. Yaani kwa sasa hivi tunazungumzia pisi ya bosi Majizo, yaani bosi wa EFM lakini pia bosi wa TVE. Sasa ni kufahamisha kwamba ni moja ya miongoni mwa wanadada ambao bado rekodi zao zinasoma katika serikali ya Tanzania, yaani wanahusika katika kesi ya mauaji. Bila shaka unaweza ukajiuliza kwamba je, Elizabeth Michael Lulu alihusika kwenye kesi gani? Lakini nikukumbushe kwamba marehemu Steven Kanumba baada tu ya kuweza kufikia hatima ya kufariki dunia, na ilikuwa ni kipindi ambacho nafikiri hakitokuja kusaulika katika maisha na kumbukumbu za Elizabeth Michael Lulu baada ya kuingia katika msakamo lakini pia na msako wa kuweza kufanya utafiti na kifo ambacho kiliweza kuonekana kwamba 50% kimetokana pia na yeye mwenyewe Elizabeth Michael Lulu ambaye ilionekana kwamba aliweza kumsukuma wakiwa bafuni. Lakini niachane naye, lakini katika ile top 3 ya siku ya leo ukiachana na Elizabeth Michael Lulu, lakini pia tuko na The African Princess. Yani unaweza ukajiuliza why Nandy, kwa nini Nandy? Naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhusika katika kile kipengele na walihisiwa, sio kwamba walihusika katika kesi moja kwa moja na moja aliyekuwa mmiliki wa Clouds, yani namaanisha Ruge Mutahaba. Watu wengi wanamjua kabisa kwamba mmiliki aliyekuwa na share na Joseph Kusaga basi ni Ruge Mutahaba ambaye ni marehemu. Pia Nandy the African Princess alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuhisiwa vibaya kwamba pengine aliweza kuhusika ni yeye, lakini kama kawaida, stay connected with us Hatuboy Media.